Shule ya Makini ambayo iliibuka nambari 1 nchini katika mtihani wa KCPE wa mwaka huu inakisiwa kuwa na zaidi ya vituo viwili, kilichoshinda kikiwa na wanafunzi 21 pekee na kutoa matokeo ya wastani wa alama 419. Shule za New Light zikitajwa kuendeleza mfumo huo huo, shule hii ya New Light Komarock ilipata wastani wa alama 410 ikiwa na darasa la wanafunzi 21 pekee wanaochaguliwa kulingana na uwezo wa wanafunzi kimasomo. Lakini mita chache kutoka eneo hilo, shule ya New Light Kayole ilikuwa na zaidi ya wanafunzi 100, lakini haikuwa popote katika orodha ya shule bora nchini. Shule ya Marel Academy katika kaunti ya Bungoma nayo ilinyakua nambari 5 nchini kwa alama 402 ikiwa na wanafunzi 22 pekee. Duru za kuaminika zikiarifu kuwa wanafunzi wa darasa la 7 na la 8 wote hufunzwa katika shule hii ya Marel Education Center, lakini ikifika wakati wa mtihani wanatawanyika kulingana na uwezo wao.
Baadhi ya wamiliki wa shule wasema kwamba hamna hatia yoyote kuweza kusajili vituo mbalimbali vya mitihani, lakini serikali yasema hali hiyo inabagua wanafunzi kwa manufaa ya kibiashara.
Do you understand psychologically what you have done to those children? One will grow up with the stigma that people don't think they are smart.
Shule nyingine zilizoathirika ni Lizard Junior Academy huko Naivasha, Chelas Academy huko Bomet, Gilgil Hills Academy, Freds Academy huko Imenti Kaskazini, miongoni mwa nyingine. Wizara ya Elimu imeonya iwapo mkondo huo hautasitishwa, basi shule husika huenda zikachukuliwa hatua za kisheria. Sam Gituku, Nipashe Jumapili.